Ngoja kwanza nikakizike hiki kitoto, alafu nikakufanyie ambush ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako.
Mariamu, kama tulivyozungumza usiku, mimi nadhani muda umewadia sasa. Inatakiwa tu nitoke niende nikajitibie, kwa sababu nikiendelea kukaa hapa hakuna msaada wowote ule ambao nitaupata. Ila nakusisitizia, kwa sasa hatuna msaada wa aina yoyote ile. Msaada wa pekee uliobakia ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo kuwa makini, lakini pia fanya japo ibada, japokuwa wanasema kwamba tunamkumbuka Mungu kwenye matatizo, basi hivyo hivyo usiache kufanya. Cha msingi tu kuwa makini unapobaki hapa, maana hapa tumeshatengana. Na kingine bila kusahau, kuwa makini sana na aina ya marafiki zako. Kama kuna rafiki yako yoyote yule unamtilia mashaka, basi tafadhali Mariam, kaa naye mbali. Tena ikibidi mwambie kaa mita 100 kutoka nilipo, sitaki kuhisi hata harufu yako kwenye pua zangu, la sivyo utayabananga. Maana hapa tunatenganishwa na matatizo. Mimi naenda zangu huko na wewe unabaki hapa. Umenielewa?
Chausiku, tamaa zako zilikupelekea kumuua mamako ili upate nguvu. Sasa na mimi nimefanya vile vile, tayari nimeshakulaza kaburini. Samahani sana kwa hichi ambacho naenda kufanya. Nikishamaliza kufanya hichi ambacho kimenileta, basi nitakurudisha kwenye kaburi lako. Lakini nataka kuwa mtu hatari, ndio maana nimeamua kufanya haya yote. Utanisamehe sana Chausiku.
Kaka, lakini wewe kwani ukoje? Eh? Mimi nimesha kwambia kabisa tangia jana usiku. Mimi msimamo wangu ni ule ule. Yaani mguu wako mguu wangu. Unakokwenda hapa ni ukitoka tunatoka wote. Mimi siwezi kukuacha. Yaani kwanza naanzaje kwanza kukuacha na hali yako jinsi ulivyo hivyo? Eh? Jamii yote itanishangaa. Kweli kabisa mimi nikuache hivyo jinsi ulivyo. Nawe ni mgonjwa. Ukiangalia huna chochote hapo ulipo. Hujabeba chakula, hujabeba maji, hujabeba kitu chochote. Naanzaje sasa kukuacha? Mimi siwezi kukuacha mwenyewe. Yaani hapa mguu wako mguu wangu. Utakuwa umenielewa.
Hivi kumbe hukunielewa? Huko ninakokwenda nafasi iliyobakia ni ya mtu mmoja.
Na sio mtu mmoja tu, anatakiwa kwenda mtu mmoja ambaye hataongezeka mtu mwingine. Sasa wewe tukienda wote, utaenda kukaa wapi? Eh? Wewe cha msingi zingatia niliyokuambia. Hakikisha unakuwa makini na marafiki zako. Usiruhusu kabisa mtu akakulaghai. Msaada hakuna.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Mimi nikutakie tu safari njema. Mungu akutangulie huko uendako. Uende salama, urudi salama. Nakuamini sana kakaangu. Naamini kabisa utarudi ukiwa salama kabisa.
Sasa nimezikusanya nguvu zote za Chausiku pamoja na mizimu ya kwao. Selemani, Selemani, sasa hivi nina nguvu kubwa sana. Hakuna mchawi yeyote anayeweza kukatiza mbele yangu. Kwenye anga langu niko peke yangu. Kisauti, Kisauti, nakupa pole sana. Utakapotoka safari uliokwenda utakuta ujumbe mzuri sana nimekuandalia. Yaani kiufupi, nyumbani kwako utakuta majivu. Sasa hivi nitafanya kazi kubwa tu. Hivi vikazi vidogo vidogo na waachia hawa vikaragosi ambao hawana nguvu yoyote. Selemani kwenye anga yangu hakuna yeyote atakayekatiza. Mimi ndiye gwiji wa magwiji. Na bila kusahau, kuanzia sasa hivi mimi ndiye mmiliki halali wa kiti cheupe. Watanitaka hao wapuzi, lazima tu waniitikie na kunisalimia kabla sijawaambia. Chausiku, asante sana kwa ushirikiano wako, lakini pia nikupe pole kwa maumivu ambayo umeyapitia. Ukiwa na shida na damu, usisite kuniambia. Inawezekana nikakuonea huruma, halafu nikakuletea kwenye kisoda japo upate kujilambalamba. Kisauti wewe, Kisauti wewe, sasa nipo Kamiligado, Mfalme Sele, nakuja kukushughulikia. Kaa mkao wa kula, na nyie wote msionipenda, Mfalme Sele nakuja mjini. Amini msiamini, lazima niwapelekee moto. Yani lazima maji myaite ma, yani ma, ma. Pumbavu zenu.
Kama nitakufa kwenye hii safari, nini kitatokea? Mariamu ataweza kupambana na hii vita? Hapana. Lakini Mungu hawezi kuniacha. Lazima nitapona. Siwezi kukubali kumpa adui yangu ushindi wa mezani. Kamwe siwezi kukubali.
Mke wangu, Kuna jambo nahitaji nikushirikishe. Na hilo jambo kabla sijakushirikisha, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Unajua mke wangu, unaposikia mtu anasema familia, maana yake anamaanisha vitu vitatu. Anamaanisha baba kama kichwa cha familia, mama huyu ni kiongozi. Ndio maana sisi Waswahili tunasema mama ni sawasawa na waziri mkuu kwenye familia. Na pia kuna watoto, hawa ni wananchi. Kwa hiyo nchi ikikosa wananchi, maana yake inakuwa tena sio nchi. Mimi nilikuoa na lengo langu kubwa lilikuwa kupata familia, lakini wewe umeshindwa kunizalia watoto. Naona muda mwafaka umefikia kwa ajili ya kulitafutia ufumbuzi hili jambo. Kuna mgeni atakuja hapa nyumbani. Huyo mgeni atakaa hapa na sisi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho unatakiwa kufanya, yani majukumu yako makubwa, ni kuhakikisha huyo mgeni anaishi vizuri, anapata kila anachostahili na hakikisha hapati matatizo yoyote yale. Sijui kama tunaelewana.
Samahani mume wangu, kila siku ninapohitaji kuzungumza jambo huwa unanitia kipingamizi, lakini kwa leo nakuomba nikuulize kama utojali.
Uliza tu, hamna shida.
Sawa, mimi nimekubali huyo mgeni aje hapa, lakini atakuja kuishi wapi? Ataishije? Na kama unavyojua hapa ndani tumepanga ni chumba kimoja tu na hicho kikodo, atakuja kulala wapi? Ila mimi niko na wazo. Mume wangu, mimi nilikuwa naombi tu tutoke hapa twende huko mtaani tukatafute nyumba ambayo itakuwa na vyumba hata viwili, ambavyo kimoja tutakuwa tunaishi mimi na wewe na kingine hataishi huyo mgeni. Ila hilo lilikuwa ni ombi langu tu.
Ni wazo zuri mke wangu, ni wazo zuri sana na siwezi kulipinga, lakini nafikiri zingatia sana mazungumzo yangu ya mwanzo. Majukumu yako kama nilivyozungumza ni kuhakikisha kwamba huyo mgeni anaishi vizuri, bila shida, bila bugdha, anapata kila anachostahili. Kuhusiana na swala la kuishi, kulala na vitu vingine, hivyo vipo juu yangu mimi. Nitajua mimi ni wapi alale, kitu gani afanye. Wewe zingatia tu nilichokwambia. Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri.
Nisikilize shetani mguu mmoja. Naomba hapa nyumbani kwetu ondoka. Salma, ondoka nyumbani kwetu kabla sijakufanya kitu kibaya. Hapa upo nyumbani kwetu sisi. Naweza nikakufanya kitu chochote ninachojua mimi. Umenisikia sijui? Naweza hata nikakuitia hata mwizi. Watu wakaja hapa wakakuua. Naomba utoke. Toka Salma.
Mariam, naomba unisamehe sana. Mimi sikufanya vile kwa kusudia, maana nilikuwa katika hali ngumu sana. Yaani hapa nilipo mwenyewe najuta. Hivi fikirie, dada yangu amepotea, mwanaye amepotea, na mimi pia nipotee? Mariam, naomba uniombee msamaha kwa kaka yako, maana nimekosa sana, najuta.
Nisikilize nikwambie Salma. Kama umekuja kunijaribu tena kwa tilipu hii, mamangu umeshindwa. Nikwambie kabisa umeshindwa. Ujue mimi nilikuamini sana wewe. Eh? Sasa hivi tena ukuja eti, oh, naomba unisamehe, naomba uniambie msamaha kwa kakako. Unafikiri wewe kakaangu mwenyewe ungemwambia maneno yako angekuelewa? Yaani naamini kabisa angekufanya kitu kibaya wewe mpuuzi wewe. Mimi nikuombe tu kistaarabu. Kistaarabu kabisa kabisa. Naomba unyanyue hizo momeo zako uondoke. Ondoka Salma. Salma, naongea na wewe, ondoka. Hapo unasubiria nini bwana? Ah. Si mtu liking'ang'a liangalie kwanza. Roho mbaya tu.
Samahani kakaangu, kwa maelezo niliyoyapata huko, bila shaka wewe ndo Kisauti.
Ndiyo, mimi ndiye Kisauti. Ulikuwa unasemaje?
Afadhali kakaangu hata nilivyokuona, maana nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Nimejaribu mpaka kufika nyumbani kwako, lakini nimekutana na mtu ambaye alinifokea na kunifukuza kama mbwa na kuniambia mimi ni mchawi, ni mshirikina. Hivyo sikuwa na hamu tena ya kufika lile eneo. Mimi nina matatizo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitakusaidia hayo matatizo yako, ila kwa sasa siwezi kufanya hivyo. Kama unavyoniona, hali yangu ni mbaya sana, sina haja ya kujieleza. Hivyo kuna safari naelekea huko, nitakaporejea nitakusaidia. Cha msingi tu nitajie jina lako ili nitakaporejea nisipate tabu ya kukutafuta.
Sawa kakaangu, mimi naitwa Kisado.
Sawa, uwe na wakati mwema.
Mariam, samahani, naomba kuongea na kakaako. Niitie kama yupo ndani ili nizungumze naye.
Nisikilize Sele, nikwambie. Niondolee hayo majaribu yako. Naomba unyanyue hizo kongolo zako ondoka. Sele, ondoka hapa nyumbani kwetu. Sele, ondoka.
Mariam, sijaja hapa kwa ugomvi. Nimekuja ili tuzungumze kwa sababu nimeyajua makosa yangu. Najutia kwa yote ambayo nimemfanyia kakaako. Nimekuja hapa nimwombe msamaha ili tufungue ukurasa mpya wa maisha yetu, kwa sababu masuala ya kichawi ambayo yalikuwa akiniendesha sasa hivi nimeachana nayo. Nimeamua kuokoka. Yaani hata Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mimi sasa hivi na uchawi ni vitu viwili tofauti. Sihusiki tena na uchawi. Kwa hiyo basi nimekuja hapa nizungumze na kakako kwa sababu siwezi kuvumilia kuwa adui yake wakati kilichokuwa kinasababisha mimi kuwa adui yake nimeshaachana nacho. Ndio maana nakwambia kama kakako yupo ndani, niite nizungumze naye ili niweze kumwomba msamaha. Tafadhali Mariam.
He Mungu wangu niondolee ili jaribu. Sele, naomba uniondolee kabisa majaribu yako. Naomba utoke nyumbani kwetu. Toka nyumbani kwetu Sele. Toka.
Basi Mariam, basi. Tusifike mbali. Naomba kitu kimoja. Mimi hapa nimekuja na ujumbe kwa ajili ya kakaako. Kama hayupo ndani, basi naomba nikuachie huu ujumbe ili akija umpatie. Ninachozungumza na maanisha. Kuna ujumbe wa karatasi ninao. Naomba upokee. Huu hapa. Haya, mimi nikutakie mchana mwema.
Sio atakuwa ataka andika kitu gani huyu?
Kalogwa eh? Yaani kabisa ameandika kibarua chake cha mchongo akidai kuwa anataka kunioa mimi. Ama kweli Sele kalogwa. Yaani kamulika kwa darubini yake, kaangalia wanawake wote hapa mtaani. Kaniona mimi tu. Kwa kaniona mimi mbumbumbu, kaniona mimi taila, kaona mimi ndo nafaa kuolewa naye. Si ndo manake? Hii, ama kweli ni mpuuzi kumbe kalogwa. Sasa mimi nitamkomesha, tena nitamfunda. Hiki kibarua chake nitakitunza. Kaka akija tu nimuoneshe. Mbona atakiona cha mtema kunde huyu? Sasa jeuli. Ngoja.
Da, haya ni mateso gani jamani? Na haya sio mateso tu, bali ni mafedhehesho. Yaani nateseka huku nafedheheka. Ama kweli nimeamini kibibi pekee ndicho ambacho kinatambua thamani ya mkongojo pamoja na vibabu. Lakini kijana aliyebalehe au ambaye yupo kwenye umri wa kati hawezi akalitambua hilo. Yaani napitia kipindi ambacho sijawahi kupitia kabisa kwenye maisha yangu. Huu ni mkosi mkubwa sana. Sele, hivi unafikiria siku nimekukamata au siku nimepona, nini kitatokea? Sawa, wewe endelea kushangilia ushindi kwa sasa, hakuna shida, ila elewa kwamba muda ukifika nitakufurahisha. Si unafurahia mimi ninavyoteseka?
Mariam, unajua tangu nimeondoka hapa sina raha kabisa. Nimeshindwa hata kukaa nyumbani. Unajua ile tatizo la kakaako linaniumiza sana hata mimi. Kwa hiyo nimeamua nikuletee nguo ile niliyochukua ya kakaako. Maana nilivyotibiwa nilirudishiwa, lakini nilikosa tu muda kuirudisha. Hii hapa nimekuletea.
Safari wamekutuma uje umuue kabisa. Maana yale matatizo ambayo umemsababishia, naona unaona kama vile hapati tabu. Wamekutuma uje umuue. Nisikize nikwambie Salma, kuwa mwelewa. Nimeshakwambia tayari. Mimi sihitaji msamaha wowote kutoka kwako. Yaani sihitaji kitu chochote kutoka kwako. Naomba ukusanye hizo kongolo zako, ondoka. Kistaarabu tu. Salma, naomba uondoke. Shoga mbaya wewe. Toka bwana.
Mariam, mimi nimeligundua kosa langu na ndio maana nimekuja kukuomba msamaha. Mbona unakuwa mgumu kunielewa? Mbona ulikuwa unaumwa? Nimekuhangaikia sana. Ulikuwa unaondoka nyumbani bila hata kuniaga. Ueleweke unaenda wapi? Mimi nahangaika mtaani na kutafuta wewe. Lakini wewe sasa hivi hapa nakuja, hutaki hata kunisamehe. Basi kama uitaki hii nguo, Chukua hii hapa hela kamnunulie nguo nyingine. Alafu utairudisha bila yeye kujua kama hii nguo itaki.